Vyuo vikuu vya kati nchini ambavyo havina madawati ya jinsia vimetakiwa kuhakikisha kufikia mwezi Disemba vyuo vimeanzisha madawati hayo. Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Amon Mpanju ametoa agizo hilo wakati akizindua dawati la jinsia katika Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM mapema jana, akiwa na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa James Mdoe, ambaye ametaka wizara hizo zishirikiane kuhakikisha madawati 612 yanaanzishwa katika vyuo kufikia Disemba mwaka huu.
Sambamba na jitihada hizi, pia kama wengi wetu mnavyofahamu, madawati haya tumekuwa tukiyafungua kwenye taasisi mbalimbali za serikali, kwenye wizara na hata kwenye vyombo vya upatikanaji haki, mathalani kwenye jeshi letu la polisi. Mpaka sasa nchi nzima tunayo madawati 420 yanayolenga kupambana na vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto.
Lakini pia kuanzisha madawati haya, madawati ya jinsia. Sasa vipo vyuo ambavyo vimeshafanikiwa kuanzisha kwa namna mbalimbali kwa kushirikiana na wadau wengine wa maendeleo kama tulivyosikia, lakini wengine bado. Na kwa nafasi yangu sasa niendelee kuelekeza vyuo hivi kwamba suala hili ni muhimu sana kwa namna yoyote ile, kwa kupitia wadau wa maendeleo, kwa kupitia bajeti za ndani za taasisi hizo. Suala hili ni muhimu na vyuo vyote vianzishe madawati haya.